Republic of Kenya.
Tuelekee kaunti namba 44 ambapo serikali kupitia Mamlaka ya Kitaifa ya Umwagiliaji Maji Mashamba imekamilisha awamu ya pili ya fidia kwa wamiliki wa mashamba katika eneo la Nyatike huko Migori. Wakulima hao waliathiriwa na mpango wa umwagiliaji maji wa Lower Kuja. Katika awamu hii ya hivi punde, zaidi ya wakulima 170 walipokea jumla ya shilingi milioni 15 kama fidia.
Compensate all the farmers. What is ile jambo ambalo linatuzuia kutomaliza hili jambo, kulikuwa na kesi kwa koti ambao kuna wakulima ambao wameshtaki National Irrigation Authority, na kwa hivyo tunahimiza wakulima, we are requesting and urging all the farmers, kindly let us register our consent that we can remove these things out of the court so that now we are able to compensate you. So the earlier we have the consent, the earlier we are going to compensate you. So if now we get a consent from the farmers who have sued the National Irrigation Authority.
As it has been confirmed today is that we don't have any issue of now market. I think NCPB are on the ground. They have been able to mop up all the rice which is here. So that is no longer a challenge, and the farmers have nothing in the stores.
Kama sisi wakulima, ile kiwango tulikuwa tunatarajia Lower Kuja ni ekari 19,000, na kwa muda huu pale ambayo inalimika na maji inaweza fikia kwa urahisi ni eka 7, na tunasihi serikali yetu iweze kuipanua ili iweze kumalizika, ili wakulima wote na hii area, eneo la ekari 19,000 iweze kupata maji vile ilikuwa kwa plani ya awali, vile ilikuwa kwa mpango wa serikali yetu tunayeipenda.
Kutoka kaunti nambari 1 tuna